Taarifa hiyo. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Venansia Nicholas, mkazi wa kijiji cha Oysterbay, kata ya Mkwajuni, wilayani Chunya mkoani Mbeya, amenusurika kifo baada ya kupigwa na radi akiwa amelala usiku chumbani kwake. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anakuja na taarifa kamili.
Tukio hilo lilitokea Januari 15 mwaka huu majira ya saa 5 za usiku mara baada ya kuponea chupuchupu kufuatia mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha ikiambatana na radi na upepo mkali. Akisimulia mkasa huo, Venansia mwenye umri wa miaka 30 ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali teule ya Maweni iliyopo wilayani Chunya ameelezea kuwa alipata msaada kutoka Wasamaria Wema. Wakati tukio hilo likitokea, anaeleza kuwa ghafla alisikia mgongoni mwake kukiwaka moto, hali iliyompelekea kupoteza fahamu na kuzinduka baada ya saa moja.
Mimi nilikuwa nimelala kitandani, nikashtukia tu ndani mkawaka moto, nikawa nimeanza kuungua. Muda huo nimeungua, nikawa nimerushwa, nikadondoka chini. Nilivyodondoka chini nikapoteza fahamu. Poteza fahamu muda mrefu, muda wa karibu wa saa nzima.
Tamasha Mbweta ni mama mzazi wa Venansia ambaye anasaidia kumuuguza mwanaye. Anaeleza kuwa alipata taarifa za tukio hilo asubuhi ya Januari 16 akiwa nyumbani kwake baada ya kuelezwa na wajukuu zake.
Mimi nilikuwa nimelala nyumbani kwangu, maana tuna umbali kidogo. Ikabidi watoto kwenye muda wa saa 1:30 wakaja kuniita kwamba mama ameungua. Kumbe waliogopa kunipigia simu usiku kwa ajili ya radi, wakawa wamemleta wa jirani zake pale. Nikakuta ameshalazwa tayari, ameshaanza na huduma.
Kituo hiki kilifika hospitalini hapo na kufanya mahojiano na daktari wa zamu Godwin Mshani ambaye alikiri kumpokea Venansia akiwa hajitambui, lakini kwa sasa anaendelea vizuri.
Kipindi ambacho nilikuwa nampokea alikuwa hajitambui, na BP ilikuwa ameshuka chini, na huko mgongoni alilalamika kwamba alikuwa amepigwa na radi, na ukweli niliyakuta malengelenge ambayo ni mekundu, na hivi leo kwa vile kwamba yameshabadilika kuwa meusi, atapelekwa theater kwa ajili ya necrotomy.
Pamoja na mhanga huyo kupatwa na masaibu hayo, inadaiwa kuwa mumewe waliyezaa naye watoto wanne hajawahi kufika hospitalini hapo kumjulia hali licha ya kupewa taarifa, huku akidaiwa kuendelea na majukumu yake jijini Mbeya. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.